Compensated.
All right, so have you ever imagined beginning your new year as a millionaire? Well, Geoffrey Kung'u will now begin a new life after winning 100 million shillings jackpot on the lotto draw. Sycilia Wakesho witnessed the payout to the 41-year-old father of two, who has been up till this moment a peasant farmer.
It was just a knock on Geoffrey Kung'u's doorstep that will confirm Saturday night phone call that he had won a whopping 100 million shillings jackpot.
Thank you.
Here is your check, here is your check, here is your check.
Courtesy of lotto draw that has been ongoing on KTN and K24 TV channels.
Umecheza mara ngapi?
Kama 20 hivi.
20?
Yeah.
Na uko na 100 million?
Of course.
Aki wewe uko na party na bonus.
Thank you.
Nilifurahi sana na nikamshukuru Mungu.
Nimeshukuru Mungu sana kwa ajili ya hiyo kitu, kwa sababu hata nimecelebrate, nilikuwa na struggle juu ya school fees, mimi najua nimepata kupitia huyo our brother amepita, hata na sisi tuna celebrate ushindi kuwa kwake iko bado kwetu.
It was shock and disbelief for the 41-year-old Kung'u. For him, it was a pipe dream that he could ever become an instant millionaire.
Unajua, kwa sababu ya hii technology watu wamedanganywa, mtu anaambiwa umefanya hii, umekula hivi, umekula hivi.
The young millionaire is a peasant farmer in Nyandarua and has been tending his few livestock that has been his lifeline in the past years. He is married and has 2 children. The question for this family from a humble beginning is how to spend and invest their millions.
Naondoka na yeye sasa hivi na atakuwa na sisi kwa muda wa mwezi mmoja, na baada ya hapo tutakwenda kufanya kitu inaitwa risk assessment. Tuangalie tuone ya kwamba tunaweza tukamwachilia ama tumwachilie ama tusipomwachilia, na tukiona ya kwamba kuna hatari basi tutaendelea kuwa na yeye mpaka ile siku tutaona ya kwamba basi tunaweza kumwachilia.
Upon confirming the new status of millionaires in the sleepy village, Kung'u and his family threw a bash for the bewildered villagers. The millions could not have come at a better time when families are celebrating the new year. Sycilia Wakesho, KTN News.